Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Afu ilikuwa ni finali nzuri kwa sababu kama nilivyosema jana, wapinzani lazima muheshimu mpinzani, sio unajua zile. Alafu Kibangu kilichowaponza ni maneno, sawa. Kibangu ameongea sana na nyinyi wote mlikopo kwenye press toka majuzi.
Waambie.
Huu mpira sio maneno, sawa. Hapa kufanya kazi. Walisema na mpira wao unaitwa power play. Sisi tukaambia tuna mpira unaitwa ball makash. Ni pasi moja mbili kwa mama. Moja utatoa, tunakola wametoa mbili. Wanakocha wao wanaitwa sijui Gamundo na Robertinho. Si aina hiyo. Si kocha tukitoka kule atuambia sikiliza.
Hatuna gamundo wala vifundo.
Paka umeitwa Madenge, ujue yani umeaminiwa. Madenge sio mchezo bro. Kwa sababu gani nakwambia Madenge sio mchezo? Madenge anayecheza ndo usiseme, anaingia ndo balaa.
Ndo balaa.
Yaani si unajua zile. Kwa hiyo ndo hivyo. Alafu sisi tumevunja rekodi zetu wenyewe. Yeah. Rekodi ya kwanza tumechukua kombe mara mbili mfululizo ndani ya miaka miwili tu. Rekodi ya pili tumevunja tena rekodi yetu hiyo hiyo ambayo hatujawahi kufungwa sisi.
Hata mara moja tunasuluhisha.
Safari hii tumevunja rekodi ya kutopiga penati. Sisi tumeshinda ndani, hatujaenda penati. Kwa hiyo Kibangu kuna neno niliwaambia Kibangu take care, msiweze maneno. Walisema wameshonesha suti, wanaenda nazo kwa Mama Samia. Sasa kule Kibangu makanisa mengi Kimara, zile suti zenu nende nazo kanisani, sawa.
Nenda nazo kanisani.
Kombe mimi mtalikuta maskani Madenge, sawa. Njoeni mando, njoeni Kibangu ndugu zangu msherekee.
Pengine mbali na kutoa ubingwa mpaka sasa hivi ni nafasi gani, chance gani umezipata mpaka sasa hivi? Je, simu zinaita za vilabu vikubwa?
Simu zinaita sana tu vilabu vikubwa vingi. Sema na yani muona bosi wetu, subiri nikupe siri ya bosi wetu. Bosi wetu ana opportunity kubwa sana nje ya nchi. Sawa. Kama mwaka jana kulikuwa na mchezaji anaitwa Ima, kaenda Kazakhstan, sawa. Mwaka huu kati ya mwezi wa 11 inshallah mwezi wa 12, mimi naweza nikaenda sehemu moja kunaitwa Georgia. Marekani kuna sehemu kunaitwa Georgia. Sawa. Yupo Maele, kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Anderson Chawaka. Sawa, kapata timu kaenda Green Warrior. Yuko Sele Bwenzi. Yeah. Kaenda TMA, yuko Saidi huyo hapa.
Yupo Deo KMC.
Uhamiaji. Yeah. Yuko Deo KMC. Kwa hiyo hapa ni taasisi.
Nyingi wengi.
Yani Madenge ukicheza hapa ni hapa unajiuza. Hili ni soko.
Umefunga goli la fainali.
Yeah.
Nataka nifahamu, wanasema hapa mlikopata timu, mpata timu.
Yeah.
Wanasema lakini changamoto kwenye timu mnakuwa mkai kwa sababu mshazoea kucheza ndondo zaidi.
Nisikilize blaza, hapo hapo nakujibu, sawa. Mimi kama binadamu, sawa. Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo siwezi kupata riski. Yaani sawa, yani mimi mpira kazi yangu na wewe hapo uandishi kazi yako. Sawa, mtu ambaye hajui uandishi aje kuingilia wewe kuhusu uandishi. Na mimi ndo mpira. Mimi blaza huwezi kunipa hela yangu kwa wakati nikashindwa kukaa kambini. Sio kweli, hamna kitu kama hicho. Mimi nacheza mpira nipate hela. Kuna matuzo fulani wanapata wenzetu huko Ulaya, sisi paka kuyafikia ujue paka upambane sana. Sisi hichi kidogo chetu tunachopata ndo tunakipenda. Kwa hiyo mimi huwezi kuniweka kwenye timu kama sipati hela, sipati na kuwa sina maana. Mimi nyumbani riski mantasha, mimi nyumbani watu wananitegemea, mtaani watu wananitegemea, watu wananiangalia. Kwa hiyo mimi nacheza mpira, kuna vitu nimeviepuka vingi mpaka nimeingia kwenye mpira. Kwa hiyo lazima mpira wangu nijivunie na mpira wangu.
Unajisikiaje leo kucheza mechi inaonekana kwenye TV? Maana bila shaka Tanzania nzima walikuwa wanakutazama na umefunga na goli.
Najisikia furaha sana kwa sababu watu wengi wanaangalia, wanaona majumbani, watu mbalimbali wanaotufahamu vijana wao, hasa mama zetu. Kama mimi mpira umeisha, mamangu anipigia simu, alikuwa anaangalia. Yaani hiyo ni kitu ambacho nimejivunia sana. Kwa sababu mamangu wakati mimi naanza kucheza alikuwa amini kama mimi nacheza mpira. Yaani alikuwa amini kabisa, nilikuwa nagombana naye. Ananiambia acha mpira, nenda shule, nenda chuo. Mpaka siku akaja kuambiwa ndo akaamini. Na leo mamangu kaja kanipigia simu kaniambia nimeona. Na nimefurahi, hicho ndo kitu ambacho nimefurahi, hiyo ndo moment yangu katika maisha. Nimefurahi katika mpira wangu.
Shukrani. Lako na dedicate kwa nani?
Goli langu na dedicate kwa watu wote wa Madenge ambao wametupambania mpaka tumefika hapa.
Oh, okay.
Oh, sawa.
No.
Nashukuru Mungu. Ngoja tuone mwakani nitakapokuwa tutajipanga.
Pengine faida ipi ambayo umeipata ya mashindano haya ya Ndondo Cup mpaka sasa hivi? Pengine je, simu za timu kutoka mbalimbali zimeshaanza kuapproach au bado?
Kwa simu bado, ila sijajua kwa baadaye itakapokuwa. Maana kwa leo watu ni wengi walionifuata, ila sijui yupi ni yupi kwamba itakapokuwa huko mbeleni. Kwa hiyo ngoja tusikilizie tuone itakapokuwa baadaye.
Tumeona wewe ni msimu wako ngapi kucheza hapa Ndondo Cup?
Ndondo Cup mimi ndo mara yangu ya kwanza kucheza Ndondo Cup na ndo mara yangu ya kwanza kuingia finali.
Finali. Nasikia mmeshona suti, maana mmesema tukichukua kombe kuna suti maalum kwa ajili ya kwenda nayo kwa Mama Samia kumpelekea kombe la Ndondo Cup. Hii imekaaje?
Hilo swala la suti kiukweli sijajua. Hilo swala labda kwa uongozi.
Kwa sisi wachezaji tulikuwa hatujui, labda uongozi wenyewe ndio walikuwa wamepanga kuhusu hilo swala la suti. Hatujui ingetokea, na mimi ningeona kama ni surprise sababu nilikuwa sina taarifa hizo.
Kiongozi wako palisema kwamba kuna suti maalum ambayo imeshonwa kwa ajili tukishachukua kombe tunataka tumpelekee Mama Samia kombe la Ndondo Cup.
Labda ilikuwa hivyo, ila Mungu hajabariki. Tuone mwakani, labda hizo suti mwakani Mungu anaweza kabless tukavaa hizo suti na kumpelekea Mama Samia kombe.
Pengine kuna kitu gani ambacho ulitarajia kukiona katika mashindano ya mwaka huu hujakiona?
Kitu mimi nilichokuwa nimetarajia kukiona mwaka huu, kwanza nilikuwa natarajia kuona kwamba watu kwamba kusaidia vijana kutoka sehemu moja hapa kuonekana na kwenda sehemu nyingine kama yanafanyika mashindano mengine, ila sijaona hilo jambo, maana hii ndio cup ya pili inaisha hivi, sijaona watu kuchukuliwa tofauti na mwanzo. Mwanzo ilivyoanzaga vile kuna watu walichukuliwa, sasa hivi watu wa Premier. Mfano mzuri kwa Dinado. Sasa hivi yuko Premier League. Kuna watu wanacheza hapa top scorer hadi leo hapo wamerudia wamecheza tena. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba kwamba kama mtu amemuona mtu amecheza vizuri, wapate kumsaidia ili wamsogeze na kufika mbali.
Uliwahi kucheza Simba B na mpaka sasa hivi kama vile maelewano hayako sawa hivi. Hebu niambie nini kilitokea? Kwanza bado upo?
Kule sijajua kwa sasa hivi. Sijajua kwamba bado nipo au vipi, maana bado hatujakaa, hatujaongea, na hiyo ilitokana na baada ya kufanya vibaya katika mashindano, hivyo uongozi wakakaa na kuamua, na uongozi ulibadilishwa, hivyo wakaamua wakaa ili wajue watafanyaje ili timu ipate kufanya vizuri. Kwa hiyo tunasikiliza, hatujui itakavyokuwa.
Shukrani. Jina.